Hilo. Khaligraph Jones, uko wapi? Tusi na tuone mkiwa na kina Bahati wenzenu, msitusahau mlitoka hapa, mmetukemba, si ndo tunaishi vijana wa mtaa wanga atu like sisi wagondi wanga tuna aso kama wase wa street asi wadai wase wa kikam, mi ndo bizna kijana ko busy wanga ashughulisha akigundu na makote tukilala kwa street kubaridi za jana tutambua na niko live na sikushow ukiniona usinilenge usiniteme, mi ndo ule msee kijana naweza saidika. If you have something tell us, niulize.
Sana noma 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 noma. Songea hapa bro. Alafu hapa street ulijipata aje bro?
As in
Yani home, yani ulitoka home, home ni wapi?
Loitoktok.
Ah,
Na nilikuja 2019, nikatoka nikaenda Banana.
ah,
Corona ikaleta problem, kamua tukaambiwa tukae 1 meter.
Oh.
That's why mimi in my own kwa street nilijipata as in mysterious way, cause about my family, my mother, my father wali divorce.
Oh.
Nilikuwa shule, after naenda kufika form 2 wazazi wangu wakaachana. Walipoachana, mzee naye akaamua kunilipia fees, ikabidi tu nimekaa kwa street na nikapatana na vijana wa street na wa mother wa street, hao ndo my mothers, my father na raia yoyote wote, my parent, juu ndo tuko karibu na wao. Wale wako mbali siwatambui.
Ushaijaribu kutafuta maparo buda ama masa yani?
Yeah. Mimi najua hadi kwetu, najua hadi buda yangu. I think hata ataniona kwa news, Citizen, kote kote tu, ajua kuna kijana.
Yeah. Na kama nakuona unaweza mwambia nini?
Sijapotea. Do me a favor, anitafutie kosi yoyote juu saa hii kusema masomo ishanipita. Najua kuandika na najua kusoma na najua kusema. Nataka kitu naweza jifanyia in my own, naweza fanya kitu na mkono yangu mwenyewe, either garage, mechanic, mzee wa miwe nishughulikie tu. Search for me. I don't want to stay here anymore. Nataka kutoka kwa street ni move to another step.
Yeah.
Sikuzaliwa niishi hapa. Uh-uh. Nilijipata tu. Na wale mnatuona, msione eti sisi ma street family wote ni wabaya. No, iko wale na kuna wale si wabaya.
Na kwa wale wazazi wenye watoto, umesema mamako na babako kudivorce ndio imefanya ukaingia street. Unaweza ambiaje wazazi wenye wako pale manzee?
Like my mother.
Ah.
My mother mali huko tu, God and bless. My father pia, God and bless. Babangu ni wa county council.
Ah.
Lakini sasa unajua naye alienda akapata ugonjwa ya nini, stroke, azina akiwa job. Unaona? Na mimi si mind ile venye namuona na venye alikuwa. There before alikuwa fine. But now hayuko venye alikuwa. Sasa hiyo ndio kitu inanikera kwa hati yangu.
Ah. Na ulikuwa peke yako kwa familia ama uko na mandugu zako madada?
Niko na ndugu mmoja. Mi ndo first born.
Oh.
Na yeye ndo ananifuata.
Ako wapi yeye?
Ako Loitoktok, Ngarirongena.
Oh. Na mama ushaimuona ama kuongea naye?
Mamangu Ukimana shaimuona, lakini naye venye mahali huko hayuko fine, si venye alikuwa hapo tukianzia 1 mpaka 8.
Okay.
My father alikuwa amejikakamua, akamnunulia mpaka ng'ombe, akamnunulia nini, but siwezi kuambia ni shetani ama ni nini. Akadivorce, akaenda akapata mtu mwingine na wakazaa naye msichana.
Ah.
My step sister, I love you. God bless you. And my brother, I'm sure you see me. Mnaniambia nikuje home, but naondokea trouble.
Ah.
About family, nafanya niko out.
Trouble ya nini? Ukisema trouble unamaanisha nini?
Shida mingi about pale kwa familia yetu, I think ni caste.
Ah. Ah.
Cause sasa Kila mtu pale home ndo anategemea mzee wa mi, unaona? Na mi wangenisomesha, I'm sure sasa ningekuwa naendesha Benz yangu ama ningekuwa na graduate. But nijipata kwa street from 2019 mpaka saa hii. Nimepitia jela, sijaiwaambia, nimepitia mashida.
Jela ulipelekwa juu ya nini?
Jela nilipelekwa hapa tu parking, wakaenda wakaniandikia suspect mugging, nikafungwa miezi 8. Nikatoka nikaenda Nairobi West, nikafungwa miezi 5, nikatoka nikaenda Makueni. Makueni nilinijua itajwe, yani nilivuruga kwa club na nikavuruga wasee. That's why nikapata my cut.
Oh, naona hapo umeshonwa.
Na hapa pia.
Hapo pia.
Sasa from that time nikaachana na mambo ya pombe. Natumia tu hizi drugs hapa kwa street, but nikapata mtu atanisupport ama ataniokolea. Hata kama hana ile uwezo sana, just mahali atafikia.
Alafu umesema unaroga, ni msanii mgani wangu unamfuatilia sana?
I like Khaligraph, Papa Jones juu ni ule msee.
Na umesema Khaligraph ni mbaya.
Ni ule msee.
Ah. Kama anakutazama sasa hivi ni nini unaweza mwambia?
No. Kama Khaligraph unanicheki, just come here Jeevanjee. Kuna wasee wengi wako na talent, not me alone. Bado mimi ni dancer. Kuna marapa na kuna masinga bado wa gospel. Like kina Pharmacy, kina LNN. Hao ni wasee wa kwa street na wako na talent bigger than me. Mimi nimesoma tu kwao na nikakuwa nataka tu mtu atanisupport. Anipeleke
Kama mtu anakutazama sasa hivi amekuwa touched na story yako, ni nini unaweza mwambia? Unaweza taka usaidizi aina gani kwa mtu mwenye anakutazama sasa hivi?
mahali uwezo wa mtu yoyote amefika. Mi sina shida, mahali utanisaidia ndio nitashukuru. Labda Mungu amekutumia unifikie na ndio mimi nisaidike.
Kweli, kweli.
Unaona? Siwezi kuambia ununulie gari na wewe mwenyewe unaendesha baiskeli.
Kweli.
Unaona? Siwezi kuambia ununulie baiskeli na wewe mwenyewe unaendesha pikipiki.
Kweli.
Unaelewa?
Yeah.
As in sasa wewe mahali uwezo wako umefika. Not me. Nisaidie mimi na mimi nitasaidia mwingine.
Utasaidia mwingine kweli.
Ama kama mtu watu wawili kwa street, watatu watasaidia watu sita.
Kwa hivyo saizi unasema mtu akikuchukua kupea hiyo kazi ulikuwa unasema ya mechanic nini, uko ready kubadilika kabisa?
Sure bet.
Hata hizo kutumia hizo ma eh.
My drug nita avoid. Hata akitaka nipeleke kwanza rehabilitation. Sharia hata nikaa miezi 5, hata mwaka. Mradi mahali nitakuwa nakaa, kuna kitu nitakuwa nafanya.
Yeah.
Si kupenda kwangu juu si ulala kwa baridi.
Yeah.
Unaona? Na si usumbuliwa na magava daily.
Yeah.
Kila siku anatuvuruga, tunajitafutia na bado wanakuja kutuvuruga wakisema si ndio wabaya.
Yeah.
Na wale wabaya ni wale mababa zao ndio wako na gari, wamechafua maluku.
Wanaacha.
Mtu anavaa tu kawaida venye na tunasi tunavaa anavuruga. Alafu yeye anaenda na kladi, inabaki sasa sisi ndio tuko kwa shida, tunaambiwa sisi ndio tunachafua area. Mimi niko Jeevanjee.
Yeah.
Oh.
So mtu akikutaka akikuja hapa Jeevanjee anaweza kupata time yoyote tu.
Uliza pita. Kuna mama anakaga tu somewhere pale. Hata hawa vijana tuko nao hapa wote wananijua.
Yeah.
Huyu anaitwa Danito.
Danito sukamu gote wase ama ujisikii?
Na huyu ni Kachali.
Kamu gote tu wase.
Haujifeel wewe kama mkao unagoa.
Kamu. Uko na doba mbaya?
Si kitu mbaya.
Hadi umenikumbusha.
Kamu waroge.
Niko na ngoma yangu yangu.
Ebu imba. Ebu imba.
Mi naitangwa Danito, King Danito, aka Bulldog Masafara Mbogi, One Man Army, kujitambua.
Kujitambua.
Naanzanga hivi. Mboka ni mboka, mboka ni mboka, mboka ni mboka, mboka ni mboka. Kanjo na oka, wapatanange broka na snacha, sini mabese mlevi na pombe. Ni kitu moja panya kabati, bati yake samaki kwa maji ni majirani. Spare jongo ufai na sonko, tumia ubongo ili uwe sonko.
Kali sana.
Usipea jongo ufai na sonko, tumia ubongo ili uwe sonko.
Kali sana. So
Tupatia gasi yangu kana inuka.
noma. Alafu umesema sasa ndio kaa familia, si ndio?
Hawa kina Danito ndo familia yangu.
Na mama wengine pale bado ndio familia yangu.
Oh, mnasapotiana yani.
Tukigonjeka hao ndio wanatushughulikia, tukienda stenje bado hao ndio wanatushughulikia.
Wanakuja wanawatoa eh.
Mimi sasa for now napenda wazazi wangu na Mungu awalinde tu sana, sababu mi najua kama sio divorce, I'm sure sasa ningekuwa far away.
Angalia kamera pale. Eh. Yeah.
Juu babangu ni mtu si eti hajiwezi, ni mtu anafanya na county council, ni mtu alikuwa anaendesha gari anabeba wakubwa, lakini kwa wakati alienda ilikuwa Friday, katoka ameenda job.
Anajiweza.
Saturday tunaambiwa azini budangu, unajua wakati huo nilikuwa home, budangu hawezi tembea, hawezi amka, nikashindwa what's up. Na hapa alitoka tukampeleka mpaka kwa basi ikaonekana yeye alikuwa anaenda Ngong huko Kiserian. Unaona, sasa kesho yake tukapigiwa simu ako mgonjwa, mpaka mama yake mwenyewe akamshughulikia, wakauza shamba akampeleka Kenyatta, but bado hakusikia fiti.
Manze pole jo, na feel venye una feel manze. Yeah, na kuombea sana manze, kama kuna mtu hapo nje yani anakutazama, yani naweza omba tu yani manze, kama uko na uwezo unaweza msaidia manze, mi ndashukuru sana. Mi sina uwezo vile, lakini ile kidogo hata nikiwatafutia lunch manze, yani hiyo appreciate tu. Ndakuwa nawatembelea hapa kila time manze, kitu yote niko nao kiasi ndakuwa nawapea. Story yako imenitouch sana. Alafu manze, kama we nyinyi ni wazazi hapo nje manze, umesikia divorce ndio imefanya huu kijana kwa street hapa hivi. Manze nawaomba manze, wazazi mjaribu kuwa pamoja yani kama familia, at least watoto wenyu pia waishi maisha mazuri. Mpaka next time manze, kuna maneno ya mwisho unaweza ambia wenye wakutazama sasa hivi kabla tumalize show?
Chenye mimi naweza waambia, nyi tukumbukeni, nyi mko hapa Nairobi na sisi ndio wazazi wetu. Wale wako mbali kutoka hapa mpaka home just 1000, hiyo ni fair. Na mimi nikienda pale nyumbani wanga napata a lot of stress. Unaona? Naonaga bado nikienda home, kwa wakati bado nimeenda nyumbani, but nafsi yangu inakataa. Kwa sababu pale home kuna hao mandugu za babangu, shosho yangu, maanti zangu, wote wanamtegemea. Na kwanza sasa yuko nyumbani anapokea salary kwa sababu hawezi enda job, sasa hawezi shika gari venye yuko sasa. Na babangu ni dereva, dereva, dereva.
Hiyo stroke tu ndio ilifanya hivyo.
Hiyo stroke tu ndo mpaka wakubwa wake wanamjua wa county council. Hata wao wakiweza tu msupport wamsaidie kidogo ama wamuongeleshe akuja nilipie course, mi nitakuwa fine.
Sawa sawa bro. Manze nimeshukuru sana kwa time yako. Nimeshukuru sana, sawa. Tutaonana bro. Asante sana mpenzi mtazamaji, mpaka wakati mwingine mimi nashukuru sana, nimewasalute sana. Mimi niite Manoti mtoto wa Madina. TV ni show, TV ni Wasos TV. Una subscribe hapo kama huja subscribe. Asante sana.